Mpenzi mtazamaji wa DM News, kama unavyoona kulia kwangu ni barabara ya Mbeya, kwa maana ni barabara kubwa ambayo inatoka jijini Dar es Salaam kuja mkoani Mbeya, na hapa nilipo mimi au nilipo simama mimi ni njia panda ya kwenda kwenye hifadhi yetu ya taifa ya Kitulo, na eneo hili ni kijiji cha Mfumbi, na kama unavyoona kuna kilomita 45 kutoka hapa kwenye kona hii inayochepuka kuingia kwenye hifadhi yetu, kilomita 45. Kwa hiyo unapotoka Dar es Salaam kuelekea jijini Mbeya unaweza ukashuka hapa na ukaelekea kwenye hifadhi yetu ya taifa ya Kitulo ambapo utachukua kilomita 45. Lakini pia unaweza ukashuka kule Chimala ambapo kutoka pale mpaka kwenye hifadhi yetu ni kilomita 23.
Mpendwa mtazamaji, nazidi kukaribisha katika maeneo yetu ya hifadhi ya taifa ya Kitulo. Hapa ni sehemu muhimu ya kuweza kufanya campsite, ya kuweza kupumzika. Hii inaitwa Mwakipembe Campsite. Hapa ni eneo ambalo ukija na mahema yako unaweza ukaweka pale, lakini pia unapata huduma za chakula kwako mwenyewe. Unaweza ukaamua kupika, unaweza ukaamua kutoa oda kupikiwa. Hii ni restaurant unayoiona hapa, unaona imezungushwa na kioo, kama unaona ubaridi unakuzidia ili uweze kuweza kujistiri. Lakini sehemu yote hii ni sehemu ya wazi kwa ajili ya public campsite. Yaani wewe hapa ni kujimwaga, chakula, kulala na kila kitu. Ukija na hema lako unapiga tenti, unalala, maisha yanaendelea. Kuna mwingine anataka kupata ile mandhari ya nje, kupata ile fresh air, hataki kulala ndani kwa sababu huko tunakotoka huko mamijini kuna lodges, na kama ulivyoona pale cottage ni kama lodge, unalala kwa ndani. Lakini kuna mwingine anataka kufeel ile test, ule upepo wa nje, kwa analala hapa, anatandaza hema lake, analala kupata ile hali halisia, lakini pia kuendelea kupata ile maua na harufu ya maua yanavyovutia, unapata sehemu nzuri ya kupumzika. Ile eneo linatumika kwa mtu yoyote. Ukija mmoja, mkija grupu, mkija watu mbalimbali, mna eneo lote ile kama unavyoliona, unatandaza sehemu yenyewe, unaweza kulala na kupumzika. Hata pale ukitaka kulala pale ndani, unaona pale kwenye ile cover zile pale, unaweka pale hema lako pale ndani, unapumzika. Ukiweka tenti, unaweza ukawa na taa zako za kutembea nazo, kwa sababu of course usiku ni giza. Kwa sababu ndio maana hii inaitwa public campsite. Yani ni kiasili zaidi. Labda hapa kuna fireplace, unaweka unakoka moto, unaweza kuwa unakoka moto unaangalia kule jua huko mawingu, lakini unaendelea kupumzika. Eneo hili ni rafiki sana kwa wanyama, na wanyama walioko hapa ni wale wanyama rafiki kama swala, pundamilia, hawana shida kabisa. Na alafu tunachokisema hapa ni sio kwamba kuna zile taa za umeme, ni zile taa za kutembea nazo, lakini pia na fireplace haina moto ule mkali sana ambao unakuzuia usiweze au unaweza kuharibu mazingira kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo unaweka taa zako zile za asili au unakaa kwenye fireplace, haina madhara yoyote wala haiathiri kitu chochote.